Sisi tunatazama Kiatu TV popote tunakanyaga, ni mwanga kwa jamii.
Hello, Tega, that's my name. Ebana, leo Kiatu kama Kiatu, Kiatu Online TV tumeamua kutembelea pande fulani hivi ambazo zinajulikana Kivule. Kivule maeneo gani? Maeneo ya kwa John Feza. Leo tungependa kujua ya kwamba je, wananchi wa Kivule wana yapi ya kutuambia, wana yapi ya kutueleza, ili lengo letu watazamaji wa Kiatu Online TV upate kujinufaika ama kunufaika na kile ambacho naenda kukiona. Tega, that's my name. Kama unavyoona bwana, hii ndio Kivule yetu. Ni mji fulani hivi ambao umetulia sana. Kiukweli hakuna vurugu vurugu wala nini. Bana, imani leo utaenjoy. TV bana, hapa tupo ndani ya kijiwe cha boda boda. Nikiona washikaji wakiendelea na mambo yao hapa na hebu ngoja kwanza ni chonge na jamaa hapa wawili watatu. Oya, brother vipi? Uko poa?
Poa kabisa.
Kabisa. Unaitwa nani?
Rashidi.
Unaitwa Rashid.
Yeah.
Bana, hii ndio Kivule, bila shaka hatujakosea Kiatu Online TV.
Yeah.
Au si? Bana, tutaongea, tutakuja Rashid. Ngoja niangalie jamaa wengi sana hapa. Bwana, njoo bana, vipi mshikaji? Wewe umekaa hivyo umejificha eh? Mchangamke kidogo. Mambo.
Freshi.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani kwa majina?
Asani.
Asante.
Yeah.
Asante, nawe ni miongoni mwa
Yeah.
Mula usinisahau mula. Naomba uje mapema bwana.
Okay, nakuja.
Hadi ukaona lasa tachi mula, tachi mula.
Bana, mambo vipi?
Safi ya Mang'ana tata.
Bana, wenyeji wangu wananiambia kwamba haya ni maeneo ya Kivule kwa John Feza. Sasa naona utanipa ushirikiano mzuri sana. Kwa majina
Naitwa Mang'ana Sokoro. Natoka hapa hapa Kivule. Na kasi zangu ni kama unavyosiona, naendesha fodafoda yangu. Natomba watu napeleka Kivule. Nikitoka kule kuna kasi nyingine nilikuwa natomba tofali ni hapa. Niko ni hapa kijiweni kwetu mura.
safi sana Mang'ana. Sasa Mang'ana, kama unafahamu, jana ilikuwa ni kuadhimisha mwaka mmoja tangu afariki baba, I mean ya kwamba John Joseph Pombe Magufuli. Lakini kabla ya uongozi wa baba, tungependa uongelee mawili matatu ambayo unayaona juu ya uongozi wa mama yetu kipenzi kabisa Samia Suluhu Hassan. Una yapi ya kuongea Mang'ana?
Yaani kama huyu mama nikiona mbikiriaga, yaani ameleta hii chanjo ya corona. Yaani ilikuwa vizuri. Hata mimi nilienda kuchanja hii chanjo ya corona na mama namshukuru sana. Nimechanja kwa sababu mwanangu alipata corona tukawekwa kurutini.
Mang'ana, wewe kumbe una mtoto sasa.
Naye bwana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Gati.
Anaitwa Gati.
Gati.
Na Gati yeye elimu yake vipi?
Amesoma mpaka bridge form 1. Tukana bikiria sana alibaulu kwanza alipelekwa bridge form 1. Ugonjwa ukamkamata tukawekwa kurutini, tukamrudisha kurutini, sasa tuko naye hapa mwitu.
Big Form 1.
Bridge form 1 amesomea pale Kivule. Bridge form 1 apata na ugonjwa wa corona ndio akawekwa kurutini. Niko naye nyumbani bwana.
Bana, hii ndo raha Kiatu Online TV. Naona nitapata mengi sana. Hebu ngoja kwanza nimsogelee vizuri Mang'ana. Sasa Mang'ana, mimi ningependa kufahamu fika kwamba una maoni gani kwa watu ambao wao hawajachanja. Wewe ungependa kuambia nini hasa wakina Mbura wenzako?
Yaani kama Mwita tacho. Yaani kama huyu Mwita amechanja, yaani ni tuko wote vizuri kabisa. Ni kama mama tavumbikiriaga, anakwenda ni vizuri kabisa Mang'ana tata.
Wewe ndio Mwita.
Naye Mwita Mwakaranya na mwana wa hapa hapa.
Huyu nani wako?
Huyu ni musani rafiki yangu huyu. Tunakora wote kazi hapa hapa. Huyu hapa ndio kichweni kwetu.
Sasa kama unavyoelewa, umemzungumzia vizuri sana mama yetu Samia Suluhu Hassan juu ya uongozi wake, na wewe mwenyewe umesema moja kati ya vitu ambavyo unajivunia kuleta chanjo ya corona na umechanja. Je, una yapi ambayo unayakumbuka kwa kiongozi wetu ambaye alikuwa kipenzi cha watu na si mwingine Dr. John Joseph Pombe Magufuli?
Baba Magufuli amekuwa ingekuwepo mpaka leo. Yaani angekuwa Magufuli alisema atakunya huku, amekuwa msituwekea rami. Tatizo ni mzee ameshafariki, amemwachia mama. Na sina lolote la kumchagulia mama, sababu mama ni mama yetu. Yaani kama ni mama yangu ni mzazi. Namshukuru mama popote, hata kama nikisikia mama yangu. Yaani sisi tuko vizuri na chanjo yake hata nikikuonesha alama iko vizuri.
Kidogo.
Itakuwa imefutika hapa, nilienda kuchanja corona. Yaani ugonjwa wa corona nikapata na chanjo mwito.
Au sio?
Tata.
Kuna mengi sana utafahamu kwa Mang'ana, na Mang'ana amewaelezea vizuri sana marais wetu, especially rais wetu kipenzi ambaye ametutoka duniani, lakini amemwelezea vizuri pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha watu, mama kama mama, na si mwingine ni Samia Suluhu Hassan. Sasa Mang'ana,
Sema dada.
naomba waambie watu kitu kimoja, usisahau kusubscribe Kiatu Online TV.
Weya weya weya. Yaani yuko Sisi Club TV.
Oh, bado. Rudia.
Usisubscribe TV usisahau. Ukiona kidubwasa hapo hiyo usisubscribe. Kutokana sisi hata sisi Tarime, sisi kwetu tunalimaga mapanga mwita. Yaani usisubscribe TV, Kiatu TV, usisubscribe hapo utatuona sisi.
Bana, bila shaka nadhani umemuelewa kwamba usisahau kusubscribe Kiatu Online TV. Sasa Mang'ana, mimi nataka nifunge kipindi changu kutokana na muda au ruhusu, nataka niangalie vizuri mtaa huu. Lipi una la mwisho la kueleza watazamaji wa Kiatu Online TV?
Yaani mmoja Kivule Wakuria tumebadilika. Isamani ilikuwa ni mapanga ni mapanga mwita. Vita ni vita. Sasa hivi tumebadilika. Tulikuwa tunakunywa uchi wa moto na kiboro cha jana. Sasa hivi tumebadilika kabisa. Tuko hatu na raia kabisa, Waswahili wamekuwa wengi. Wamekunya sana kwetu Kivule Waswahili.
Na Kivule naona sasa hivi imeendelea. Unaniambia mlikuwa mnakunywa uji na kiboro, kiboro, kiboro.
Tulikuwa tunakunywa uchi wa moto na kiboro cha jana. Yaani kiboro kama mama Gata kinunua mchele, amepika kimelala, tunakuwa kiboro cha jana. Uchi wa moto ni msuri au kirunguri.
Tanzania yote ni yetu sote, tuilinde, tuithamini na tuihami. Acha uroho wa madaraka, vita ni kitu mbaya sana.